Kukaa mahali ambapo kunafundishwa neno, unaamua uende mahali ambapo unajua kabisa kuna uharibifu. Unafikiri fursa za kuharibika zipo, hata sisi tunakutana nazo, zipo fursa za kuharibika, lakini mimi ndo nitaamua niharibike au niwe busy. Kwa sababu mtandaoni kuna kila kitu ambacho unakitaka. Mambo mabaya yapo, lakini pia mambo mazuri yapo. Kwa nini wewe usifocus na mambo mazuri? Kwa nini wewe huwa unaangalia mambo mabaya ambayo yanakupelekea kufanya dhambi? Ni kwa sababu haujaamua kukaa vizuri na Mungu. Kwa sababu mwingine, kwa sababu yupo na simu tu chumbani, baba amuoni, mama amuoni, wanasema ah, huyu huwa hatoki, yani yeye ni mtu tu wa ndani. Kumbe huko ndani anavyoviangalia, hey, shetani mwenyewe akimwangalia anasema da, mwenzangu umenizidi dhambi. Yaani anamuona kabisa, yani shetani akimwangalia anaona au uwe partnership sasa tushirikiane kuupindua ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo anatumia hata fursa ya mitandao ya kijamii sio kwa namna chanya. Anaitumia hiyo fursa kwa ajili ya kumharibu zaidi. Yaani mwingine huwa hatoki. Yaani ni dada wa nyumbani, lakini sasa kwenye simu anavyovifanya, Mungu wangu we, ni zaidi hata yule ambaye barabarani tunaweza tukamuonya, hata tukamwambia bwana dada, kwa kweli hicho unachofanya sio sawa. Yaani mwingine ni silent killer, unawajua wale yani ni muuaji wa kimya kimya. Yaani yeye havumi. Uliwahi kusikia hicho kipindi?
Ila yupo, ila yupo.
Kuna mtu ambaye havumi lakini wamo.
Yes, hawavumi lakini wamo.
Sasa hiyo ni mbaya zaidi kwa sababu ni dhambi za sirini ambazo zinakuwa zinakutesa wewe peke yako. Yaani kwa namna ambavyo mtu anaweza asijue kabisa mtu, lakini mwisho wa siku utajikuta wewe mwenyewe ndio unapata changamoto. Kwa hiyo tunapoamua kutembea kwenye maisha matakatifu, ndugu zangu, lazima kujitenga na kila kitu ambacho unajua kabisa hichi kinaniweka mbali na Mungu. Kuna mwingine upo mahusiano na mtu ambaye ameokoka kabisa, lakini mwamba anakuchatisha ujinga. Mwamba anasema bwana, sisi haiwezekani, tusubiri hadi ndoa, mimi nimesha kulipia mahari, au mwingine hajalipa, lakini anasema mimi ndo mume wako, mimi ndo nitakuoa, kwani nini kitakuwa kigeni? Anakulazimisha kufanya vitu kabla. Don't be a wife to a boyfriend. Yaani usikubali kuwa mke kwa boyfriend wako, usikubali.
Na hapo hapo mchungaji amezungumza kwa.